Mtazamaji wa VOP TV Online, leo ni siku nyingine tena, na leo tumeweza kuja katika madrasa hii ya Siratal Mustaqima, madrasa hii iliyopo Mwera Mto Barafu. Na mpenzi mtazamaji, kama tumekuja kuona hali iliyopo katika madrasa hii ni hali mbaya wanaopitia wanafunzi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona siku za jua wanafunzi haina budi kusoma katika ndani ya nyumba ambao ni nyumba ya mwalimu, na ni tabu sana wanafunzi kusoma ndani ya nyumba. Siku za mvua wanafunzi hawana sehemu za kukaa, wanafunzi wanapata tabu sana, haina budi kuingia ndani ya nyumba. Wameomba kwamba waje kusaidiwa wapate msaada angalau wa kupata madrasa ili wanafunzi waweze kusoma ndani ya madrasa. Mpenzi mtazamaji, ipo haja sisi kuja kusaidia katika madrasa hii, kuja kuona hali ngumu wanayopitia wanafunzi hao.
Kwa hivyo tunawaomba Waislamu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu atusaidie kwa ajili ya kutujengea chuo, na hivyo tunapata mazingira magumu sana, kwa sababu tunaumia tunapowaona wenzetu wanasoma katika madrasa zao, lakini si hatuna madrasa. Na hivyo inavyonyesha mvua inatupata na linapokuja jua linatupata. Kwa hivyo tunawaomba waliojaliwa na Mwenyezi Mungu atusaidie kwa ajili ya kutujengea madrasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Min sharril waswasil khannas. Min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas.
Kwa kutokana hatuna sehemu ya kuweka, ni chuo hatujapata. Kwa hiyo tunaomba Waislamu mwenye uwezo aje atusaidie kwa kutujengea chuo ili tupate kuzidi kuendelea kupokea wanafunzi kwa ajili ya Allah.
Hadi kufikia saa hizi mwaka 2023 tuna wanafunzi wasiopungua 100, ikiwa wanawake ni 50 na wanaume ni 50. Kwa hiyo tuna changamoto mbalimbali. Sasa hivi tunasoma ndani ya nyumba ya mwalimu mkuu ambaye ni mie Amina Salum Wali. Kwa hiyo nyumba yangu hii hainitoshelezi kutokana na familia. Nikipata kama mgeni itabidi kama wanafunzi wapo chuoni familia ikae pembeni mpaka wanafunzi nitakapowaondosha chuoni. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wenye uwezo waje watujengee madrasa insha Allahu kwa ajili na sisi tupate sehemu ya kujistiri. Ikifika kipindi cha mvua, basi kama ni mwezi mzima hapa petu hapatambulikani tope, itabidi madrasa tufunge mpaka mvua itakapokatika. Na kama mida hii jua kali ndani hamkaliki, inabidi tunasoma nje kwa ajili ya kupata hewa kidogo. Kwa hiyo insha Allah tunawaomba Waislamu wenye uwezo waje na sisi watupe msaada insha Allah.
Mwalimu, pamoja na mazingira magumu ya usomeshaji unayopitia, mwalimu, nini kinachokusukuma ili usiwaache watoto kuendelea kuwasomesha?
Kinachonisukuma ni niendelee, nisiwaache watoto, niwaendelee kuwasomesha. Ninahofia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu nimeanzisha jambo la kheri halafu nikaliacha njiani. Ninaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mpenzi mtazamaji, sisi tumefika katika madrasa hii ili kuja kujionea wenyewe na kuja kuwaonyesheni nyinyi ili kuiona madrasa hii. Ipo haja sisi kusaidia katika madrasa hii. Mimi ni Mudathir Rashid, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kulike.
ili kuendelea kuona vipindi vingine.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.